Naam. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, Paul Christian Makonda ameyakataa masharti yaliyotolewa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili washiriki mdahalo kati ya vyama hivyo viwili, akidai utekelezaji wake utavunja sheria za nchi. Makonda amesema viongozi wa Chadema ni watu wazima, wamepima kuhusu mchakato huo na njia pekee ya kuchomoka katika mdahalo ni kutoa masharti ambayo wanajua hayatekelezeki na yeye hawezi kuwa sehemu ya vunja sheria za nchi. Miongoni mwa masharti yaliyowekwa na Chadema ni serikali iondoe kwanza miswada mitatu waliodai ni mibovu bungeni inayohusu sheria za uchunguzi na sheria za uchaguzi kumradhi, na sheria ya vyama vingi vya siasa, yani vyama vya siasa. Serikali ianzishe mara moja mchakato wa marekebisho ya katiba ya mwaka 1977 na serikali pia iwasilishe bungeni muswada wa sheria ya kukwama mchakato wa katiba mpya ukiwa ni jukumu lini itapatikana. Masharti hayo yalitolewa kujibu kile kilichoelezwa Jumapili Januari 14, 2024 na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Paul Makonda akiwa Unguja Zanzibar, akitaka kufanyike mdahalo wa wazi kati yake na viongozi wa Chadema ili Watanzania wachague ikiwa wataendelea na maandamano au wachague maridhiano. Leo Jumanne Januari 16 mwaka 2024, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi kuu ya chama hicho Unguja Zanzibar, Makonda amesema chama kinachoongoza kwa demokrasia na utawala bora chini ya Rais Samia Suluhu Hassan anayeongoza kwa kuchukua tuzo hakiwezi kuvunja sheria kama ambavyo wanataka Chadema. Makonda amesema kwa hoja walizonazo CCM kabla ya Chadema kupeleka watu wake katika meza kwa ajili ya mdahalo ili Watanzania wasikie na kufanya uamuzi. Amesema sio kweli kwamba serikali imekataa mapendekezo yote yaliyotolewa na wadau wa demokrasia ya vyama vingi. Makonda amedai mabadiliko katika swala hilo. Amedai mabadiliko yaliyofanyika Jumatatu Januari 15 ya kumteua Dr. Nchimbi kushika wadhifa huo akichukua nafasi ya Daniel Chongolo imewaumiza baadhi ya vyama vya wapinzani. Na katika hatua nyingine, Makonda amewataka wananchi wa Unguja kujitokeza kwa wingi kuanzia siku ya kesho tarehe 17 katika ziara ya mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan atakayefanya ziara katika mikoa minne Unguja. Makonda amesema ziara hiyo ya kichama inalenga kukagua uhai wa chama hicho na miradi kimaendeleo. Ratiba hii inaanza kesho Jumatano hadi Januari 18. Ni habari njema kwa wana CCM kujitokeza katika ziara hii ya siku mbili. Tutaanza na Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Mjini Unguja na mkoa wa Magharibi, amesema Paul Christian Makonda hivi.